Umeingia kwenye familia hii sasa. Utaendelea, Mungu akiwapa neema mtapata watoto. Hawataitwa kwenye ubini wa kwako, wataitwa kwenye ubini wa huyu Bwana. Ndio kuonyesha kwamba wewe sasa umemilikiwa na hao. Kwa hiyo unatakiwa kuonyesha utii. Na mara nyingi mwanamke ndio mkarimu katika nyumba. Unatakiwa kuonyesha ukarimu. Wakarimu wageni watakaokuja kwenye nyumba yenu. Usibague watu. Watakuja wageni wa aina mbalimbali. Uwaheshimu wote. Hata kama wana hali gani, wewe waheshimu, ni wageni wako. Tena wape kipaumbele wale wasiokuwa na uwezo. Kuna watu tunawapa kipaumbele sana watu ambao watarudisha malipo. Yesu alikataa hilo. Tuwaheshimu sana wale ambao hawatakurudishia malipo yote. Hilo jambo lina thawabu kubwa sana mbele za Mungu. Sawa? Wakati mwingine kama unaamua kuchinja kuku, usimchinjie kuku aliyezoea kula kuku. Maana kuna wengine kuku kwao ni kama mboga za kawaida. Kuna mwingine kuku ni muujiza. Hebu mfanyie huyu anayeona muujiza. Sawa? Una wakarimu wageni. Huwa napenda kusema wanaume sisi hata tungekuwa wakarimu alafu wa jamaa akashindwa ukarimu, uchoyo wetu, ukarimu wetu sisi hautaonekana. Lakini mwanamke akiwa mkarimu, mimi mwanaume nikiwa mchoyo, anaweza kanifikia siri ya uchoyo wangu, wageni wakaondoka wasijue uchoyo wangu nilionao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Efrazia, una wajibu kwa watii waume zao kwa kila jambo. Nafikiri alizungumza jambo hili kwa sababu anafahamu watu waliookoka ni waadilifu. Hey, sije yakaanza kutokea mengineyo. Maana leo kuna ushoga, kuna ulawiti, kuna ubakaji. Unasikia mwanaume anasema Bwana kwa kila jambo. Mambo hayo mwambie hapana. Wanaume tusichukue loophole kwamba Biblia imesema utii kwa kila jambo, mkaanza kufanya na mambo machafu. Hapana, Mungu anachukia. Bwana asifiwe sana. Anaposema kwa kila jambo na kufahamu mtu uliokoka unafanya mambo mazuri yanayompendeza Mungu, ambayo ni barua inayosomwa na watu. Efrazia kutii katika hilo, na Efrazia utii katika hayo. Kinyume cha hapo, mweleze tu kwa upendo, mwambie hapana, nifanyaje ubaya huu nimkose Mungu? Hii hapa ni dhambi, tusifanye hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie sana. Basi haya ndo mambo ya msingi na ndo wajibu wetu mkubwa. Mambo yetu ya kufanya ndo hayo, tuishi kama barua kwenye nyumba zetu ili ya kwamba watu wengine watufuate. Maharusi wote msimame pamoja na wasimamizi wenu. Wapenzi wangu, tumekutana hapa leo mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuunganisha mwanamke huyu na mwanamume huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kwamba iheshimiwa na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yeyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili wataka sasa kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu ya haki, watu hawa wasiunganishwe kwa halali, waseme sasa au wanyamaze siku zote. Kama hakuna mtu yeyote anasema Efrazia ni mke wangu, ELYASI ni mume wangu, Huu ndio wakati wake wa kusema ili ya kwamba tuweze kuishia hapa. Nimpe dakika 2-3 aweze kusema. Kama yupo asimame aseme, msajili, naomba sitisha. Bwana ELYASI ni mume wangu, Efrazia ni mke wangu, na ushahidi wa watoto wake ni hawa hapa. Tunasema mambo haya kwa sababu kuna maeneo yanatokea, kuna watu wanafunga ndoa mara mbili mbili. Sije ikawa na hapa yapo tukawa tumefungisha ndoa ya haramu. Kwa kusema maneno haya, naamini ya kwamba hakuna mtu neno kwa ELYASI, hakuna mtu neno kwa Efrazia. Na kama ni hivyo, naomba unyamaze siku zote. Kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitafunuliwa. Na wataka ninyi mkiri sasa, mmoja wenu kama anacho kizuizi cha kuwazuia msiunganishwe kwa halali katika hali takatifu ya ndoa. Kwa kuwa jueni sasa kwamba watu waunganishwao kwa njia isiyoamuliwa na neno la Mungu hawaunganishi na Mungu, na ndoa yao si halali. Naomba maiki kwa watu hao. ELYASI, shika maiki hiyo. Labda Bwana ELYASI una sababu yoyote katika mazungumzo tuliyozungumza hapa, umefika mahali umewaza, ukawazua, ukapima na kuchanganya, ukaona haya mambo ni magumu, ninatamani tuailishe hapa. Kuna kitu chochote kinakuzuia usiendelee?
Hapana.
ELYASI amesema hakuna kizuizi chochote kinamzuia asiendelee. Ananiambia msajili, endelea, mimi niko tayari. Tena naona kama unanichelewesha. Sijajua Efrazia, labda Efrazia na wewe una jambo lolote linalokuzuia kwamba nimefika hapa kwa maneno haya msajili uliyozungumza, naona tuishie hapa. Kuna kizuizi chochote?
Hakuna kizuizi.
Efrazia naye asema hakuna. Unatuchelewesha, tunaomba uendelee mbele. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi, vifijo, ndelemo na vigelegele. ELYASI, wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumuoa, kae pamoja kama ilivyoamuliwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili?
Ndio.
ELYASI anasema ndio. Anapenda kuwa na mwanamke huyu. Vigelegele vya wivu hivyo. Siwaelewi. Mbona siwaelewi? Nimeuliza swali hapa ELYASI, hakuna mtu aliyejibu hapa, wote wamesema aendelee tu. Mbona vigelegele vya wivu? Jamani, tunaomba maombi na nyinyi watoto wenu waolewe tu vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesema hapa leo ni kushangilia tu. Tushangilie. Hata kama upendi moyoni hushangilie, unazomea. Hebu tukuone mdomoni unashangilia. Kama ulikuwa na mpango kwamba ELYASI aseme hapana, amesema ndio.
Haya, ngoja nimuulize na Efrazia, pengine mtapata bahati hapo. Efrazia, wapenda kuwa na mwanaume huyu awe mume wako wa kukuoa, mkae pamoja kama ilivyoamuliwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu ataweka, na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili?
Ndio.
Ehe. Shangiliaga tu sasa, maana hapa ni ndio ndio. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio kwa ndio, hakuna hapana hata moja, kula zote zimepita. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hata kama moyoni nalia, shangilia tu. Piga kigelegele moyoni, hata kama wewe piga kigelegele. Limepita hilo. Haya, mambo ndio yanakwenda hivyo. Mwenzetu Elias karibu anapata jimbo. Bado tunaingia kwenye sanduku la kula za maoni tuone kwamba imekuwa kwaje. Jimbo bado hujapewa Bwana Elias. Bwana Yesu apewe sifa. Basi niombe Elias na Efrazia mgeukiane. Naomba msimamizi shika ua hilo. Alafu peaneni mikono kama kusalimiana hivi. Yes. Shikaneni hivyo hivyo mpaka nitakawaambia acha. Haya, Elias, naomba nifuatishe maneno haya. Sema, mimi Elias
Mimi Elias
nakupokea wewe Efrazia
nakupokea wewe Efrazia
uwe mke wangu wa halali,
uwe mke wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote, kutoka leo, katika hali zote, ambazo Mungu atatuweka, Nitakupenda na kukulinda siku zote,
kuwa nawe siku zote, kutoka leo, katika hali zote ambazo Mungu atatuweka. Nitakupenda na kukulinda siku zote,
tutakazoishi sote wawili.
tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Efrazia, naomba na wewe useme maneno haya ukiwa umeshikana hivyo hivyo. Mimi Efrazia
Mimi Efrazia
nakupokea wewe Elias
nakupokea wewe Eliasi
uwe mume wangu wa halali,
uwe mume wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukutii
Nitakupenda na kukutii
siku zote tutakazoishi sote wawili.
siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Mtatoa na kupokea amana gani? Naomba mwachane mikono sasa. Natoa na kupokea amana gani? Bwana Elias, unanipa amana gani? Nadhiri gani unatoa? Sasa unatoa nadhiri, iko wapi? Yes. Naiona nadhiri ya Elias ni pete imenakisiwa kwa dhahabu, haijaungwa popote, kuashiria pendo lao litakuwa halina mwisho. Na kwa sababu hiyo naomba kwa ajili ya pete hii iwe ni agano la kweli. Funika macho yako nimwombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaileta pete hii iliyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Nakemea manuizi yoyote yaliyonuiziwa katika pete hii. Sasa naiweka rasmi iwe ni agano thabiti kwa ajili ya wanandoa hawa. Bwana, ikawakumbushe agano hilo walioliweka kwenye madhabahu hii, Namuweka mtumishi wako ELYASI mikononi mwako na mbele za uso wako, akaendelee kutimiza na kuliishi agano aliloliweka mbele ya mashahidi wengi. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Amen. Nikuombe ELYASI umvalishe pete hiyo Efrazia, mkono wake wa kushoto, kidole cha pili kutoka mwishoni, huku unasema maneno haya: mimi ELYASI. Anza kumvalisha ukiwa unasema maneno haya. Hapo ndio changamkaka. Mimi ELYASI.
Mimi ELYASI.
Endelea kumvalisha. Mimi ELYASI.
Mimi ELYASI.
Nakupa wewe Efrazia pete hii.
Nakupa wewe Efrazia pete hii.
Ili iwe ishara.
Ili iwe ishara.
Ya kwamba wewe ni mke wangu.
Ya kwamba wewe ni mke wangu.
Niliyekuchagua.
Niliyekuchagua.
Na pia iwe muhuri.
Na pia iwe muhuri.
Ya ahadi yangu.
Ya ahadi yangu.
Ya kukupenda.
Ya kukupenda.
Bila kukoma.
Bila kukoma.
Na kwa ukamilifu.
Na kwa ukamilifu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Efrazia, jidai, nyoshe hivi watu waone. Nyoshe hivi watu waone. Waambie oneni hivi hapa tayari. Kwa hiyo wakikwambia tu habari za leo, wakikwambia habari za leo wakati mwingine usijibu. Wakikwambia habari za leo waambie. Umesikia Efrazia? Hey, ukiona dada unajua nimekuzimikia. Mwambie mwacha anazimika hapo hapo, wewe nenda zako. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sio Efrazia na unatoa nadhiri gani? Umesema unatoa nadhiri gani unatoa? Hebu nione bwana naye. Hii. Jamani si haba. Yeye ametoa ni pete ni nzuri. Inang'aa. Haina kiungo mahali popote. Imenakishiwa kwa dhahabu. Kuonyesha pendo lao litang'aa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naomba kwa ajili ya pete hii ili ya kwamba aweze kumvalisha ELYASI. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaileta pete hii iliyofanywa kwa mikono ya wanadamu. Yumkini kulikuwa na manuizi yote mabaya, na yakemea kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Amen.